Hapa ni katika taifa la Urusi ambapo Wizara ya Ulinzi ya taifa hili imetoa taarifa juu ya operesheni ya kimkakati ambayo inaendelea kufanywa na vikosi vya jeshi la taifa la Urusi. Taarifa iliyotolewa siku ya leo imebainisha kuwa operesheni ya kimkakati ikihusisha vikosi vya jeshi la anga, ndege zisizokuwa na rubani na vikosi vya makombora vimeendelea kufanya mashambulizi na kudhoofisha jitihada za jeshi la adui. Taarifa ikimaanisha vikosi vya jeshi la taifa la Ukraine. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya taifa la Urusi. Katika taarifa hiyo, Wizara ya Ulinzi ilibainisha kuwa mbali ya kuharibu mifumo ya makombora ya Tochka-U, vikosi vya anga vya taifa la Urusi vilifanya uharibifu katika zana nyingine za kijeshi zilizotengenezwa katika taifa la Ufaransa na Marekani. Katika taarifa hiyo, Urusi imebainisha kuwa vikosi viliendelea kusonga mbele katika eneo la Volchansk pamoja na Lipetsk, ambapo inaelezwa kuwa kwa vikosi vya jeshi vya Sevel vilifanya mashambulizi na kuathiri mbinu za vikosi vya jeshi la Ukraine. Inaelezwa kuwa mashambulizi zaidi yalishuhudiwa katika eneo karibu na Lipetsk pamoja na Tikoye, maeneo yaliyopo katika mkoa wa Kharkov. Vikosi vya Zapadi navyo vilifanya mashambulizi na kuendelea kusonga mbele kwa mujibu wa taarifa hiyo. Inaelezwa kuwa eneo ambalo lilishuhudia mashambulizi ni eneo la mkoa wa Kharkov, ambapo inaelezwa kuwa mashambulizi yalifanywa katika miji ya Petropavlovka pamoja na Stelmakhovka, ambapo huko inaelezwa kuwa ni katika mkoa wa watu wa Jamhuri ya Luganski. Lakini vile vile kulikuwa na mashambulizi yaliyofanywa katika eneo la Tolskoye katika eneo la Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Vikosi vya Yug inaelezwa kuwa na vyenyewe viliendelea kufanya mashambulizi, na safari hii inaelezwa kuwa mashambulizi yalishuhudiwa katika eneo la watu wa Jamhuri ya Donetsk, ambapo miji iliyoshuhudia mapigano zaidi imeelezwa kuwa ni pamoja na mji wa Krasnogorovka, ambapo huko inaelezwa kuwa mashambulizi makali yalipelekea baadhi ya askari wa jeshi la Ukraine kupoteza maisha. Taarifa hiyo imekuja katika kipindi ambapo Ukraine imeeleza kuwa ilifanya mashambulizi katika mkoa wa Kursk, ambapo huko inaeleza kuwa kulikuwa na athari mbaya iliyojitokeza kwa askari wa jeshi la Urusi. Wakati Ukraine ikibainisha taarifa hiyo, Urusi na yenyewe imetoa taarifa ikionyesha baadhi ya zana za kijeshi zilizoachwa na askari wa Ukraine na wanajeshi waliofariki kutokana na mashambulizi katika eneo hilo la mkoa wa Kursk.